Tumejiridhisha na kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya CCM. Milioni 28 ambazo zimetumika katika kijiji cha Nkwai na Ntondo zimeonyesha tija kubwa mno kwa maneno walioyasema wanantondo na Nkwai wenyewe. Milioni 28 imekwenda kutatua migogoro na imeondoa migogoro, na sidhani kama patakuja tokea migogoro kwa sababu tayari maeneo yamepimwa. Sasa kama hili limewezekana kwenye maeneo haya machache tulio yatembelea, ninaamini bilioni 50 iliyotolewa na serikali ya CCM itafanya kazi kubwa mno na matokeo yake yatakuwa makubwa mno. Sasa kutokana na hilo, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kuridhia hizo bilioni 50 zije kwa ajili ya mipango mikubwa kama hii. Lakini nikushukuru wewe waziri wa wizara pamoja na katibu mkuu na wataalamu wote wa wizara kwa namna ambavyo mnajituma kuzitendea haki fedha za Mheshimiwa Rais, lakini namna gani mnakwenda kujibu matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ombi langu ni moja tu, na mtusaidie, thamani ya ardhi inapatikana tu baada ya kupimwa. Ikishapimwa thamani yake inapatikana, hata uwekezaji unaweza ukaharakishwa, mtu akiamini kama pale eneo limepimwa. Tumekuwa tukipata wawekezaji, lakini akigundua ile ardhi haijapimwa au anatakiwa yeye ndiye akanegotiate na wananchi, anaanza kurudi nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Wabunge mtusaidie kwenye bajeti, angalau halmashauri zote zipate fedha za kutosha za kupima. Lakini kipekee ni kushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri kwa mchango na fedha mlizotoa kwa ajili ya halmashauri ya Ikungi.
Rai yangu ni kwa mamlaka za upangaji. Mamlaka za upangaji ndio wenye jukumu hasa la kuweza kutenga fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao. Kwa sisi tunapoleta kama wizara, tunasaidia tu nguvu ya halmashauri ambayo wameifanya. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji tutahakikisha basi kazi ya upangaji miji yetu, kazi ya kuweka mpango wa matumizi ya ardhi katika maeneo yetu unafanyika, ili mradi rasilimali fedha iwepo, rasilimali watu iwepo, lakini wananchi wenyewe utayari wao katika kufanya kazi hii utakuwa utarahisisha zoezi hili. Na mimi niseme tuko tayari kufanya kila ambacho kinatarajiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa
Suala hili la upimaji wa viwanja ni jambo ambalo ni zuri kwa sababu linaondoa mikingamo na vizingiti ambavyo pengine vinaweza vikatokea baina ya wananchi. Kwa hiyo nashukuru na mpango huu umefanyika katika kijiji cha Nkwai, lakini uendelee mpango huu katika vijiji vingine ili kuweza kutatua migogoro ya ardhi ambayo imo baina ya wananchi. Kwa hiyo nashukuru sana na muendelee kuchapa kazi kama.
Shukurani zetu za dhati kabisa kabisa. Hatuna mgogoro wa aina yoyote wa ardhi, hatuna mgogoro kabisa. Na baada ya kupokea huu mradi tuliyatekeleza yale yote tulioelimishwa na wataalamu wetu waliokuja hapa kutenga maeneo kama mlivyokuwa mmeona, yale yote ambayo mmeyasikia pale, na ndivyo tulivyokuwa tumetekeleza. Kwa hiyo masuala ya migogoro hapa kijijini kwetu hayapo. Mimi nawatakia kila la heri, yetu ni hayo. Nawatakia kila la heri safari.